Maafisa elimu kata mkoa wa Mtwara wametakiwa kuwajibika ipasavyo kwa kuhakikisha wanasimamia vyema zoezi la usajili wa wanafunzi wa darasa la kwanza na awali pamoja na waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza ifikapo Januari 2025. Agizo hilo limetolewa Disemba 3, 2024 na afisa elimu taaluma mkoa wa Mtwara Mwalimu Dadi Ngahalo katika mkutano mkuu wa kawaida wa umoja wa maafisa elimu kata mkoa wa Mtwara UMEKTA uliofanyika katika ukumbi wa Police Mess manispaa ya Mtwara Mikindani. Mwalimu Ngahalo amesema katika zoezi la usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2024 wanafunzi takriban 1174 sawa na asilimia 69 hawakuripoti kwa wakati hadi serikali ilipochukua hatua za ziada. Hivyo amewataka maafisa elimu kata kuhakikisha wanafunzi wanasajiliwa na kuripoti kwa wakati ifikapo Januari 2025. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Nimeona nilisema hili mapema kwa sababu tunaelekea kwenda kuwapeleka wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2025. Sasa muda utakapofika, tunapochukua ile orodha ya nani anatakiwa kawasimamie, maafisa elimu kata ndio maafisa elimu, ndio makamishna wa elimu kwenye kata zao. Wao ndio wana watu kwa kushirikiana na ODC pengine na viongozi wengine ambao wako kwenye ngazi ya kata. Mimi ombi langu, twende tukasimamie kuhakikisha kwamba wanafunzi watakaochaguliwa kuripoti kidato cha kwanza 2025 wanaripoti shuleni. Hiki kilichotokea mwaka huu sio kizuri sana, kwa sababu unakuwa na wanafunzi zaidi ya 1000 na kitu wako mtaani, lakini baadaye inapoanzishwa operation kumbe wanafunzi wana uwezo wa kurudi shule. Maana yake kuna mahali tulilegalega. Mheshimiwa mkuu wa mkoa hakulifumbia macho hilo swala. Aliwaagiza wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba wanalisimamia hilo kwa nguvu zao zote, wanafunzi wote ambao hawakuripoti kidato cha kwanza warudi shule. Katika operation hiyo jumla wanafunzi 1174 walirudi shule sawa na asilimia 69. Kwa hiyo niwaombe walimu wenzangu, twende tukahakikishe wanafunzi watakapochaguliwa wamepangwa kwenda kuripoti kwenye shule zetu, ziko kwenye maeneo yetu, twende tukawasimamie waripoti kwa wakati. Na bahati nzuri kwa kalenda ya serikali, tarehe ya mwisho ya kuripoti mwanafunzi anayeanza shule ni tarehe 31 mwezi Machi. Jambo la pili, tuna wanafunzi wa awali na darasa la kwanza ambao uandikishaji umeshaanza toka tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka kufikia tarehe 28 mwezi wa 11. Wanafunzi wa darasa la kwanza ambao wameshaandikishwa wako asilimia 60. Wanafunzi wa elimu ya awali walioandikishwa darasani wako asilimia 40. Nani mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaandikishwa shule? Niwaombe walimu wenzangu, twendeni tukasimamie uandikishaji wa elimu ya awali na darasa la kwanza. Jambo la mwisho ni usimamizi wa taaluma, ndio core business ya mwalimu. Hapa tutapiga porojo zote, matokeo yakiwa mabovu, jenga madarasa, fanya nini, matokeo mabovu itaonekana kama hakuna kazi tunayoifanya. Wenye jukumu la kusimamia taaluma ni sisi.
Naye mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Mwaipaya, ambaye ni mgeni rasmi katika mkutano huo, amesisitiza kusimamia utaratibu wa wanafunzi kupata chakula shuleni ili waweze kujifunza vyema na kuongeza ufaulu katika mkoa wa Mtwara.
Kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaimarika katika hizo K3: kusoma, kuandika na kuhesabu. Ni vitu vya awali na vya msingi kabisa ili mwanafunzi aweze kuanza kufanya vizuri na kuelewa masomo yake, apite katika hivyo vitu vitatu. Lakini mwisho, swala la chakula shuleni, na nyinyi kwenye kata zenu naamini kabisa ndio wafuatiliaji na wasimamizi kwenye ngazi zenu kule. Hii ndugu zangu ni jambo moja muhimu sana, na kama mnatambua hili lilianza moja kwa moja na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba katika afua zile za lishe alianza kuwasainisha wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa mikoa wakasainisha wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wakasainisha wakurugenzi, wakurugenzi na wenyewe wakashuka chini kwa watendaji wao kwenye maeneo yao.
mpaka kule kwenye kata, ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa hizi afua za lishe unafanyika kwa viwango vile ambavyo vimepangwa. Kwa hiyo mimi niwaambie, suala la chakula shuleni si suala la mzaha, si suala la kulifumbia macho. Tunaposema hii, nendeni mkaweke msisitizo mkubwa katika kuhakikisha kwamba watoto wanakula shuleni. Inawezekana wazazi wakati mwingine hana pesa ya kuweza kuchangia, lakini anaweza kachangia hata chakula chenyewe, alipeleka mahindi, kapeleka maharage, huku tuna mbaazi, sijui tuna nini. Tuhakikishe suala la lishe kwenye mashule yetu linafanyika kwa viwango ambavyo tunavitarajia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Mtwara, Mwalimu Emmanuel Ndule, ametumia nafasi hiyo kuwakumbusha walimu kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia maadili, kwani wao ndio walezi wa watoto wawapo shuleni.
Katika kikao hiki kama mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Mtwara, nimezungumza na walimu na nimewasisitiza katika swala zima la maadili. Kwa siku za hivi karibuni tumekuwa na matukio ambayo si ya kawaida kwa maadili ya walimu. Hususani kwa mwaka uliopita tulipata matukio mawili makubwa ya kuonekana walimu wanafanya vitendo vya kulawitiwa na wanafunzi, jambo ambalo kama mkoa, kama chama cha walimu tunaendelea kulikemea, na nimeomba viongozi, maafisa elimu kata wote wa mkoa huu wawe karibu na kuona ni vitu gani vinaendelea kwenye shule, kwa sababu vitendo hivyo vinadhalilisha kada ya walimu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Erasto Mwanache, ni afisa elimu kata ya Naumbu iliyoko mkoani Mtwara. Leo tulikuwa na mkutano mkuu wa mkoa ambao umeunganisha halmashauri zote. Tulikutana hapa, wenyeji walikuwa ni Mtwara DC, na lengo la mkutano huu ulikuwa ni kufanya tathmini ya mwaka mzima sisi kama maafisa elimu kata, mambo yale ambayo tulikuwa tunayasimamia kuanzia Januari, kuona ufanisi wake umefikia wapi na nini cha kufanya baada ya hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunajadiliana kuona kwamba malengo yetu yamefikia kwa asilimia ngapi. Kwa ujumla mambo mengi yamefanyika mashuleni, tumeweka mikakati mingine ya namna ya kufanya na nini tuenende katika mikakati ambayo tutaanza nayo Januari. Moja ya mikakati ambayo tumeikubaliana kwa pamoja ni ufuatiliaji na kusimamia. Kwa hiyo tumekubaliana kama tulikuwa tunaenda shuleni mara 3 kwa wiki, tuongeze basi, kama ni katika wiki siku 5, tuwe tunafanya ufuatiliaji mara 5 kwa wiki ili kuona kwamba walimu wanafanya kazi zao ipasavyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe karibu sana na watendaji ambao ni walimu, kuwakumbusha majukumu yao kila siku.
Mkutano huo uliohusisha halmashauri zote 9 za mkoa wa Mtwara, ambapo mwenyeji wake ni halmashauri ya wilaya ya Mtwara, umeambatana na zoezi la uchaguzi wa kuwachagua viongozi mbalimbali wa umoja wao ikiwemo mwenyekiti. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.